Rais Magufuli ametoa tamko hilo wakati wa ufunguzi wa hoteli ya kisasa ya Verde inayomilikiwa na mwekezaji mzalendo Saidi Salim Bakhresa iliyopo Mtoni mjini Unguja. Amesema ni vyema kuwaunga mkono wawekezaji wazalendo kwa kuwa faida wanayoipata kuna uhakika wa kubaki nyumbani na kunufaisha nchi na wananchi na kuchangia ukuaji wa uchumi, ajira na ustawi wa jamii.
Tutaendelea kulinda usalama wa wawekezaji na Watanzania wote bila kusita na bila kuchelewa. Na yoyote atakayejaribu kuchezea usalama wa Watanzania atakuwa amechezea mahali pabaya sana.
Amempongeza Bakhresa kwa uwekezaji huo na mengine anayofanya katika sekta ya kilimo, viwanda na usafiri, na kutoa rai kwa wafanyabiashara wengine kujitokeza kuwekeza zaidi na kuwahakikishia kuwa serikali zote mbili zitaendelea kuimarisha hali ya utulivu na amani.
Tunataka nchi yetu iendelee kuwa nchi yenye neema, nchi ambayo Watanzania wote wanapenda kupakimbilia.
Afisa mtendaji mkuu wa Bakhresa Group of Companies ameishukuru serikali kwa kuunga mkono juhudi za wawekezaji ikiwemo uwekezaji huo ambao umetoa ajira za moja kwa moja takriban 250.
Hoteli hii ni ya kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ya kuendeshwa kuzingatia njia rafiki za kutunza mazingira, yani environmental friendly. Na pia hoteli hii ina usajili wa nyota 5 kwa kuwa una uhifadhi mkubwa wa mazingira kutoka kwenye taasisi ya Green Building Council ya Afrika ya Kusini, ambayo inatambulika kuwa ni idara yenye nyadhifa kubwa zaidi katika shughuli za utunzaji wa mazingira.
Nikiripoti Jamila Thabit, ZBC.